Habarini za huko kwanza,
Shoga nzuri.
Nzuri.
ndugu yangu, mimi nikaona dada liko hapa kama sijawaona siku mbili tatu. Ah, umeona
Shoga mbona nita kimuhemuhe? Yaani mwanzoni na hamu ya kujua hicho. Shoga yangu nina hamu ya kujua hilo jambo.
eh? Sikilizeni kwambeni ndugu zangu, maana nyinyi tulivyoishi sio udugu wa hapa na pale au urafiki. Yaani udugu nilioishi na nyinyi utafikiri kaa tumezaliwa baba moja mama moja.
Afu mimi ndo kitinda mimba.
Sana.
Yaani ninavyokuambia majirani mpaka ndugu zangu wananionea wivu.
Hey.
Umeona jinsi ninavyoishi na nyinyi. Kwa hiyo mimi yani nikiwakosa siku mbili tatu huwaga nakwambia kuna kitu kinanikaa.
Nalijua hilo.
Umeona eh?
Nalijua.
Ndugu zangu tulivyoishi nadhani hata majirani wanatuonea donge.
Kwanza sio majirani. Unaona mimi watu ambao nalingana nao umri huwa wanajiuliza hivi hao mama unaongea nao nini? Na wajibu siwezi kukaa na nyinyi kwa sababu tutapiga stori ambazo hazieleweki bwana. Nikaa na mama wenye maendeleo yao, nipe akili za maisha, niwe kama mama Kasikasi, niwe kama wewe shoga yangu, niwe na mjengo kama huu.
Umeona eh?
Afu sijali wala nini.
Umeona? Ndugu yangu tusiende mbali, tusizunguke, tusizunguke, tusizunguke tukafika mbali. Mimi nimewaita hapa. Wewe Kasikasi, unajua mimi Bi Kauye kwenye shughuli yako.
Ndio. Sana.
Shughuli yako mama Kasikasi ulinikabidhi na nikakufanyia.
Sana.
Mama Kasikasi wewe nimemnunulia mwanao kila kitu. Nini nilisahau?
Nakwambia hivi, mpaka kopo la chooni shogangu ulinunua, nikushangae wewe? Mimi ulichokifanya kwangu?
Umeona?
Ilikuwa moto eh?
We.
Wakotea mbali.
Wewe unafikiri mchezo?
Alo.
Mama mafriji mama. Makabati yote ya nguo na ya vyombo.
Sana.
Sijui ma dressing table, kitanda, mgodoro mama huo, sijui kitu gani, mpaka kapeti, mpaka kwanza kitu gani nilichosahau sijui hakuna.
Shoga yangu hakujabaki kitu, kila kitu umenunua shoga yangu.
Tawile.
Naikumbuka sana shoga yangu mimi na wewe.
Nashukuru kusikia hivyo. Narudi huko kwa mwanangu Flower.
Karibu dada.
Mwanangu mie, Flower wewe ndugu yangu, Flower wewe rafiki yangu, Flower wewe mshauri wangu.
Kabisa. Kabisa. Mama yangu.
Sijui nikupe nini, ni jina gani mpaka uwe juu.
Yaani Bi Kauye, mimi nasema Bi Kauye huyu hatari. Yaani ni heri niachane hata na mume wangu wa ndoa, lakini si Bibi Kauye.
Sana.
Umeona?
Huyu mama ni mfano wa kuigwa, ana moyo wa peke yake.
Sana.
Sawa mwanangu, kama umelijua hilo. Flower, kipindi unaolewa mwanangu, mimi mjane, mimi niliweka mikono begani.
Ndiyo mama.
Nilikuwa sina senti tano nyekundu. Nikajifikiria, Mungu nisaidie, nitampa nini huyu mtoto? Nikapigana mashariki, kaskazini, kusini, nikashindwa. Mpaka nikaja kuamua mimi kuuza kiwanja changu.
Ndiyo mama.
Nimeuza kiwanja changu mimi nikakununulia kila kitu ndani.
Nilikusindikiza mwenyewe nakumbuka shoga yangu.
Umeona?
Yaani kitu mimi ambacho nakijua kuhusu Bi Kauye, na hisi vile vitu haka angenituza mama yangu mzazi, angesahau hata carpet. Lakini Bi Kauye alikumbuka mpaka shuka, mpaka taulo. Mimi ninavyokuambia mume wangu hakuwa na taulo. Taulo anaogea mpaka sasa hivi katuleta Bi Kauye.
Chezea huyu wewe.
Bi Kauye, wewe ni mama yangu bwana.
Nashukuru kama mmelijua hilo.
Sana, yani sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru ndugu zangu. Leo nilichowaitia hapa udugu wangu na mimi lipo kwangu.
Ehe.
Mtoto wetu Anifa ametolewa barua, anataka kuolewa.
Mambo yako hapo kwa Bi Kauye sasa.
Oh chereko, oh mwanetu kakua, oh chereko, oh mwanetu kakua.
Chereko, mwanangu kakua.
Shoga yangu hongera, umekuza.
Wewe. Mambo yako hapo kwa Bi Kauye.
Anifa, kapata wake.
Ndugu yangu.
Hongera shoga yangu. Hongera shoga yangu, umekuza.
Hebu nimtambikie kwanza, sijakachika mapema.
Asante, asante. Wewe tanzaje?
Wewe nimtambikie.
Tanzaje?
Nimtambikie mama. Nimtambikie shoga.
Ungejua wewe mwanamume alivyokuwa na kashikashi kaa jina la bi mkubwa. Mwezi mmoja na nusu nimekwambia nataka jiko lake.
Sijali, mbona dogo hilo limeisha.
Sasa udugu wangu, shughuli yangu na wakabidhi kama mlivyonikabidhi. Mpo nyonyo?
Tupo chuti.
Tupo titi.
Ehe. Nawaambia tena au narudia tena, ninawakabidhi shughuli ya mwanangu.
Limeisha.
Tumeielewa. Bi Kauye, shughuli yako Siwezi kukuangusha shoga yangu. Shoga yangu siwezi kukuangusha. Shughuli tutaisimamia, shughuli nitaifanya. Chezea mama Kasikasi wewe.
Yala.
Yaani siku hiyo nataka uwe mpana kuliko mama Kasikasi.
Kama sialaleba vile.
Yaani shughuli siku hiyo itakuwa shughuli pambe shoga yangu. Kama ulivyoifanya, mtaifanyaje shughuli? Tanogaje siku hiyo? Unaambiwa shoga yangu ukialikwa alikika, hakuna chizi shughuli.
Ni kweli.
Umekuja kwenye shughuli ya mwanangu, umefanya kila kitu, nilikukabidhi majukumu umefanya, nishindwe kufanya hii? Bibi ukialikwa alikika, eh?
Inahusu.
Hakuna chizi shughuli mjini.
Kuna
Amna.
Fanya ufanyiwe.
Sana sana.
Ala!
Mama Kasikasi. Ila kuna kitu mimi sijakielewa hapo Bi Kauye. Yaani unapotukabidhi shughuli unatukabidhi kwa system gani? Maana kuna kukabidhi shughuli majukumu tualike wageni shoga, tupike, au unatukabidhi kama ulivyofanya tulete kila kitu kwa mwanao. Kipi unachokitaka mama? Sema asubuhi tu vinashuka.
Sawa. Safi kabisa, umeuliza vizuri. Unajua maana ya kukabidhiwa shughuli, wewe ndo unasimamia kama nilivyosimamia shughuli yako.
Ndio ninavyojua mie shoga yangu.
Kila kitu. Kama kuna kimoja nilisahau, naomba usikisahau Flower. Ndugu zangu, nimewakabidhi shughuli ya mwanangu.
Sawa.
Narudia tena, nimewakabidhi shughuli ya mwanangu.
Tawile.
Shoga yangu hongera. Yaani kijiji kimekuwa hivi.
Asante shoga yangu, sasa hivi nakaribia mtaji wa 10,000. Tunaishi maisha yanaenda.
Shoga yangu mwanzo mgumu, lakini genge limekuwa pambe. Kijimtaji kilikuwa kidogo, sasa hivi naona mambo si mabaya shoga yangu. Vijinyanya, machungwa. Ngoja nionje chungwa shoga yangu.
Karibu uonje.
Mchungwa matamu hayo.
Sio natoka Tanga.
Naona, lakini shoga yangu sio mbaya. Ukichukua machungwa yako shoga yangu kadhaa, ukiuza hivyo 40 40 sio ndogo, unapata faida.
Nimekupa hilo chungwa uonje tutete kidogo.
Kuteta ndio mpango mzima shoga yangu.
Maana nisije nikajitia mapana 60 shoga yangu, mshono siujui nikaja nikaumbuka.
Mwanamke umbea kusutwa suna, niambie shoga yangu.
Unajua pale nimeenda tumekaa na Bi Kauye. Jinsi alivyokuwa anaongea kama nimemuelewa kama sijamuelewa.
Hujamuelewa nini tena?
Katuita kutuambia kama ametukabidhi shughuli ya mtoto wake. Ametukabidhi kwa system gani? Anamaanisha kwamba sisi tumchangie changie vitu, tununue, tumuongezee afanikishe shughuli ya mwanawe, au anataka sisi ndo tusimamie? Maana naona kaanza kufufua makaburi tena, mara friji mama, mara kitanda, si nilimuomba wakati mwenyewe ndo aliniletea shoga yangu. Simuelewi anamaanisha nini yule mama.
Shoga yangu usijitoe fahamu. Tena nikwambie kabisa shoga yangu usijitoe fahamu. So umemsikia vile alivyokuwa anaongea?
Nimemsikia.
Ametukabidhi shughuli ya mwanawe. Ina maana kama ulivyomuona, si umemuona Bi Kauye kwenye shughuli zetu? Shughuli yangu hajaacha kitu. Kafanya kila kitu. Alikadhalika shoga yangu kwenye shughuli yako mwenyewe umemuona, kafanya kila kitu. Sasa nataka tulipe fadhila shoga yangu eh. Tulipe fadhila shoga yangu, usije yaani ukishindwa kufanya hivyo utaitwa mwizi wa fadhila. Habari ya mjini kama unavyojua. Mtu akikupa umrudishie shoga yangu. Hii shughuli yetu ametukabidhi mimi na wewe. MC sisi, ukumbi sisi, mapambo sisi, zawadi sisi, hadi chakula shoga yangu.
Mama, toba.
Sasa ukijifanya eti mimi sijui, hapo utakuwa umejiongopea. Mimi mwenyewe unavyoniona nimeyapokea, lakini sina ninachokifanya, shughuli sina, lakini namtegemea mume wangu. Akirudi mume wangu nimweke pale, nimwambie shoga yangu nimepata taarifa, mume wangu nimepata shughuli. Kwa hiyo yeye ndio atakayekuwa anajua shughuli tunaifanyaje. Sasa wewe ujifanye eti mimi sijui, sijui shoga yangu, ukae na mumeo umwambie tutaimbwa mkoleni. Bi Kauye si unamjua alivyokuwa na maneno yule mwanamke.
Hebu ngoja kwanza. Hivi yule mama mwehu kumbe ni mzima kweli yule mama? Asa shughuli yako ya shoga yangu ya mwanao kanikabidhi mimi niifanye inahusu.
Shogangu kila mla cha mwenzie na chake uliwa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tatizo sio kunipa. Mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Yule sawa ni mama mjane, sikatai. Ana nyumba na maisha yake. Lakini sio mimi kutangaza shughuli, unilete sijui friji, unilete kitanda, unilete kapeti mama. Friji lenyewe 600,000, kitanda 400,000, godoro 250,000. Haya maisha yangu mimi na hayo maisha mimi unaweza kuyafananisha kweli?
Sikia nikwambie. Hilo ndio kosa la wanawake wa mjini. Yaani wanawake wa mjini wakishasikia mtu ana shughuli, mtu anajipanga alikotoka. Sasa bora hajakwambie nataka nikutunze kitu, lakini sasa utakuja kukuta wanawake wa mjini mtu anajibebelea mavitu kibao, hajui uwezo huo unao, hajui uwezo huo una, lakini naye kumbe ana jambo lake analipanga. Likishatokea jambo lake Akija kukuambia ina maana lazima urudishe fadhila. Usiporudisha fadhila ambayo wewe ndio mwizi wa fadhila, shoga yangu. Na ndio maana katufuata na katusisitiza. Kataja vitu alivyonipa, kataja vitu alivyokupa. Kwa maana hiyo lazima tuvirudishe na lazima tufanyie shughuli. Na ndio maana katulenga mimi na wewe, katuita nyumbani kwake kutuambia hayo maneno. Shoga yangu, ujipange. Ufanye biashara yako ya genge, mume uongee naye, mimi mwenyewe hapa naenda kuongea na mume wangu kama nilivyokuambia kwamba tukitoka hapa tuache kazi, tufanye kazi, tufanye shughuli. Vinginevyo yule mwanamke alivyo na mdomo atakuja kutuimba mitaani. Watu wote wanajua, majirani zetu wote wanajua kwamba yule bibi katufanyia shughuli. Leo tusipomfanyia tutakuwa wageni wa nani?
Nishakuelewa jamani, hebu naomba tu uende. Maana mimi nafa. Nafa tena nafa nimesimama, nenda.
Shoga yangu, habari ndio hiyo, kwa heri.
Sasa jamani, mbona mambo mengine tunapeana lawama? Kigenge chenyewe hiki mimi nitaenda kumwambia nini yule Alafu hamna shida, mimi yangu si ana hela, si ana milioni. Ha! Alo, limeisha hilo.
Anifa.
Mama huyo.
Anifa.
Gani tena?
Yaani mwanangu sijui nisemeje. Fulani uliokuwa nayo mimi sijui nisemeje mwanangu. Mwanangu acha.
Kuna shida gani tena?
Hamna shida yoyote. Yaani furaha niliyokuwa nayo sijui nikwambieje.
We.
We! Heshima ulionipa hata sijui nisemeje. Anifa wewe sijui nikubebe na nguo gani mie ya labi. Maana umetugea heshima pande zote mbili. Mimi, baba yako, shangazi zako, wadada zako. Yaani mwanangu umenitunza, nimekutunza. Asante Mungu, nashukuru. Umeulinda usichana wako mpaka leo umepata mwenza. Ah, Anifa we. Ah, Anifa mwanangu, yaani mimi nilivyokuwa na furaha, familia yangu yote ilivyofurahi, familia upande ingine ya kiume nilivyofurahi. Ila mwanangu, kitu kimoja tu kinaniuma roho. Aibu hii ulionitoa mimi na familia yetu yote nzima kwa ujumla. Babako angekuwepo, sijui angefurahi vipi babako. Nilitamani kama angekuwepo aione hii furaha. Natamani kama angekuwepo aone heshima ulionitunzia mwanangu. Lakini
Mama, kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga mama wangu. Sasa wewe ukinungunika, sisi tunatakiwa tumuombee dua, afike alikofika, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, apewe kauli njema. Sasa mamangu unavyonungunika sio vitu vizuri. Au ufurahi mimi kuolewa?
nafurahi mwanangu.
Sasa hayo mambo mengine achana nayo. Pia mimi kukutoa kimasomaso mamangu ni kwa sababu yako wewe, mafunzo yako wewe mamangu ndo mpaka nimefika hivi. Pia ni ahadi ya baba yangu, nilimwahidi siwezi kufanya kitu chochote mpaka nitakapoolewa.
Angalau kidogo umenitoa nani ile huzuni. Asante sana. Sasa nikwambie Anifa, hapa nilipo nilivyokuwa na mukali. Unajua sherehe ziko hizi Unaona upande wa kwangu na upande wa kwa baba zako na shangazi zako na dada zako huko.
Mbili.
Kuna harusi nimewakabidhi wao. Mama, kuna kitchen party. Hiyo ndo usiseme iko upande wangu.
We.
Sasa niambie hiyo kitchen party.
Anafanya nani?
We! Ha! Toa upewe mama. Toka ujiwe dada. We, nimemwachia mama kasi kasi na Madam Flower.
We.
We!
Usiniambie.
Wale wanavyojua kuishughulikia shughuli ya watu.
Umeona?
Kwa hiyo wale ndio watashughulikia shughuli yangu mimi.
Kila kitu nimewaachia wao. Kila kitu mwanangu. Si unajua wao shughuli zao nilizozifanya?
Nakumbuka.
Eh? Sasa wao walichokisema sasa, mama wamenipamba, nimepambika dada. Hapa nipo roho yangu iko burudani. Nakwambia nasikia kila kitu wananiletea mpaka pesa. Umeona? Hey.
Sipati picha mama yangu. Yaani hiyo siku yangu mimi sijui nitatuzwa vitu gani. Ninavyojua wale wakishika shughuli za watu wanavyozishika.
Umeona?
Sipati picha shughuli yangu itakuwaje. Maana nahisi nitatunzwa vitu vya kisasa mama. Mavitu, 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 mavitu. Nitaviweka wapi?
Utajua.
Maana ndani kutakuwa kumejaa. Shoga nitavileta humu ndani.
Eh?
Vikichakaa vile nakuja kuchukua vipya narudisha ndani.
Wechezea Anifa wewe na mama yake Bikauye yupo, mama mtoa lazima upokee.
Sasa naanzaje?
Ongela mwanangu ongela nami niongele, ongela. Ongela mwanangu ongela nami niongele. Nasema mama uchungu, mama uchungu, nyama la mwanangu. Oe, nyama la mwanangu chungu la udele linauma mno eh.
Ai!
Oh, ya linauma mno eh.
Shoga, shoga.
Oh, eh. Nini?
Tumejisahau kwamba shughuli bado. Matashtiti kibao.
Anifa niwe na furaha. Kitoto changu chenye dawa.
Furahi mama yangu, umezaa Anifa kadhalika mtoto. Acha nikakutie kimasomaso mama yangu. Upo?
Unaona?
Mimi ndo mtoto wako, hakuna mwingine.
Lazima somo ajipake jivu.
Ehe, nipe tano. Sasa je? Mimi ndo mtoto wako. Acha niendelee na kazi zangu, usitie uvivu.
Ila sipendi mchezo wa kuosha vyombo juani.
Nini tena shoga?
Unataka upauke.
Mume akinikuta mweusi kama
Leo mwisho kuosha vyombo, nitaviosha mwenyewe.
nitakuwa mweusi kama ufugo.
Sitaki uoshe vyombo kwanza. Kesho kutwa mtandao unaondoka kwa somo yako, unaenda kwa ndani.
Wewe!
Chezea somo wewe.
Alo! Lakini ndani siwezi kukaa shoga yangu.
Kwa nini?
Nitakaa shoga.
Unataka kunitia aibu babu? Umenitia raha tena unataka unitia karaha.
Mimi tena nakukatalia kitu shoga yangu, nikapumulie chooni.
Humu bibi. Eh? Mimi na wewe.
Alo!
Nakumwagia mimi.
Hey, Kauye una vituko wewe. Ndo mamangu tena nakupendaje? Nakupenda Kauye wangu we.
Halo shoga yangu. Halo. Shoga yangu nataka nikupe ubuyu wa moto moto wenye pilipili bibi. Nimekutafuta mara kwanza ulikuwa unatumika. Sasa ndo nimeona hata kabla haujapoa nikupe ubuyu shoga yangu. Hivi una taarifa? Huna? Yakwambia nani shoga huna? Shoga yangu Anifa anaolewa. Unafikiri masiala? Anaolewa Anifa. Hivi ninavyokuambia Bikauye ndo ametoka kunita nyumbani kwake shoga yangu, nimeenda. Ndo narudi tu hapa, hata ndani mwangu sijaingia, nikaona kabla haujapoa bibi, ubuyu wa moto wenye pilipili nikupe shoga yangu. Shoga yangu tuna shughuli bibi. Ukialikwa alikika shoga yangu. Anifa anaolewa mama. Bikauye nakwambia kafurahi vipi? Mpaka kachanganyikiwa shoga yangu Bikauye. Sasa kilichojiri shoga yangu, Bikauye si ndo katuita shoga yangu. Kanita mimi na Flower. Katuambia shoga zangu nimekuja nimewaiteni nikwambieni shughuli, lakini ndo ninakwambieni jamani shughuli muibebe nyie. Shoga yangu hapa nimerudi nimechanganyikiwa. Shughuli niibebe mie. Mambo yenyewe ndo kumtegemea mume shoga, mpaka mume wangu atakaporudi ndo niseme naye. Ndo hivyo shoga yangu. Haya basi nitakupigia shoga yangu, subiri. Nitakupigia. Karibu mume wangu.
Asante.
Za kazi baby.
Nzuri tu.
Vipi mambo yanasemaje?
Salamu.
Mbona uko hivyo?
Niko sawa.
Sio kawaida yako bwana. Nakujua vizuri sana mme wangu. Miaka 25 sasa niko na wewe. Yaani ukiwa vizuri nakujua na kama haupo vizuri nakujua. Haupo hivyo mme wangu, niambie tatizo nini? Nini tena jamani? Mbona nitisha baba mtu na jambo langu mie.
Mume wangu, umeachishwa kazi?
Mke wangu, si ndio barua unavyosema? Si umesoma mwenyewe jamani.
Mama yangu. Tatizo nini jamani? Mungu wangu, tutakuwa wageni wa nani sisi mume wangu?
Nitaongea.
Nitafanya nini mama Kasikasi mie jamani? Mbona tena mikosi nataka kuniingia jamani, mimi nitakuwa mgeni wa nani mama Kasikasi? Mbwembwe zangu nitaziweka wapi mimi jamani? Uso wangu nitauweka wapi mama Kasikasi mie?
Sitaki, sitaki, sitaki. Usiniongeze ujinga mimi. Sitaki kabisa. Sitaki bwana, niache.
Utataka.
Hivi una akili gani wewe? Hivi tumepanga chumba kimoja. Chumba chenyewe ni hiki hapa, kimoja tu mke wangu. Leo hii tumepata kiasi kidogo, unaweza kuniambia oh, nige milioni 1, sio nani kamtunza, sijui Bi Kauye, sijui kafanya kitu gani. Kwa nini usinishauri vitu vya maana mke wangu? Unashindwa kunishauri mume wangu, tufanye mpango, tujenge nyumba. Wewe una akili gani wewe?
Sasa kati yangu mimi na wewe nani ndo hana akili? Mwanaume unatoka nje unabua hata mtoto wa kiume, mume wa mtu unabua hata unashindana na mwanamke wako mbele za majirani unajitia haya. Hivi wewe toka umenioa mimi siku ya kwanza ulinunua nini wewe? Ulikuta kijiko, kitanda mama, TV kila siku nakupikia unajilamba. Jiko plate mbili za gesi. TV unaangalia masaa 24 tena ipo ukutani kwa hichi chumba chako kimoja za 30,000. Unakula unachotaka, unalala unapotaka, kitanda kizuri, mashuka mazuri. Unajua hata bei yake wewe?
Hii, wewe sio mwenyewe utatunzwa. Sio mwenyewe utatunzwa. Ndio hivyo ulivyotunzwa hivi.
Ah. Oh, kwa nilivyokuambia unioe huna vitu, ningekushauri uvae dawa ungevaa wewe. Ningekushauri hakuna chakula tuone tungekula nini, ungekuwa tunaangaliana. Ningekushauri jinyonge ungejinyonga. Akili za kuambiwa changanya na zako. Alafu end of the day wewe ni mwanaume. Inatakiwa uwe na maamuzi ya kiume na mipango. Mbona huna akili ya kujiongeza? Kwa nini unataka kunipelekesha? Kwa nini unataka kunitia haya wewe?
Wewe usinitusi mimi. Kiza nikwambia kitu kimoja. Wewe ndio unalazimisha mimi nikuoe haraka haraka. Ushaelewa? Mimi nilikwambia sasa sitaki kukuoa kwa sasa hivi, sijajipanga. Ukaniambia oh, nioe tu, nioe tu. Wapo watakanitunza. Shangazi ni naye, bibi ni naye sijui, na majirani zangu mie. Huku unanifanyia midole yako hivi. Alafu leo unakuja kunichapa mimi hapo. Wewe vipi wewe?
Alafu tabia za kufanya fanya vidole wakati unaongea na mimi nje unanitia aibu mimi. Alafu tuko nje, kwa nini usingenifanyia hivyo ndani? Mimi nakwambia hivi, mambo mengine sitaki kuongelea. Sasa nitake hivi, nakwambia. Utake hela utatoa, usitake utatoa. Nitauza chochote ndani mimi, hela utanipa. Hela utanipa nimekwambia.
Sitoi ngo, ngo.
Ah.
Unipumu huko kapumulie chooni.
Nikapumle choni kwa lipi? Yaani utajua ujui. Mimi hela utanipa. Mwanaume unaongea kama chiriku, unaongea kama mwanamke. Unataka kushindana na mwanamke wako. Unataka unitie mimi aibu kwa ndugu zangu kwa kuwa mwanaume suruali. Nakwambia hivi, iwe TV nitauza, kiwe kitanda nitauza, chochote mimi nitauza, pesa nitatoa. Huwezi kunitia haya mimi mwanaume unaongea ongea, mwanaume unajibenua benua, unataka kushindana na mimi. Tena hadharani mbele za majirani. Unataka niweke wapi sura yangu? Mwanaume gani unataka kunitia aibu? Mwanaume dume zege, mwanaume mfuko suruali. Unashinda huko unatembea, unatembeza miguu yako unarudi umechoka kwenye mashuka, unaenda kulala kwenye mashuka yule yule mama. Siwezi kupata aibu. Mwanaume gani? Labda nisiwe mimi maua wewe. Usanielewa nakwambia. Mwanaume unakuwa kashangingi. Mwanaume unataka kushindana na mimi? Mimi ndio mpangaji na mimi ndio nilotunzwa. Na nitarudisha fadhila mbuzi wewe mbwa wewe.
Mchumba wangu Kamugisha.
Naam, mchumba wangu Anifa.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu.
Sijali.
Napenda kukushukuru kwa yote pamoja na uvumilivu wako na subira uliokuwa nayo kwangu. Wewe ni mwanaume wa pekee sana katika maisha yangu, kwa sababu ni mwanaume ambaye nimekuona hauna tamaa za kimwili. Nimekutana na wanaume wengi sana wenye kila aina, wenye tabia mbaya, wenye tabia nzuri, lakini wote walikuwa na tamaa za kimwili kwangu. Lakini wewe umekuwa mtu muhimu sana mpaka umeniposa, na bado siku chache tu niwe mke wako mtarajiwa. Nashukuru sana na hongera kwa hilo.
Anifa, Anifa, Anifa. Ah, mi niseme nashukuru tu kwa kutambua hilo. Nikushukuru sana. Lakini mimi ni aina ya mwanaume ambaye najitunza. Siko kama wale wanaume ambao wanatamaa tamaa sana. Umeelewa? Lakini tofauti na hilo, kumpenda mwanamke sio mpaka udate.